Lifahamu gari la maajabu la James Dean, tukio la kustaajabisha lenye mauzauza ya kutisha. Mwandishi anaitwa Comrade Mbwana Aliyamtu. Mimi naitwa Tausi Halifa, karibu. Gari hili la maajabu ni gari aina ya Porsche 550. Gari hili lilikuwa likimilikiwa na bwana mmoja aliyeitwa James Dean huko jimboni California. Porsche ni miongoni mwa magari ya mwanzoni ya mashindano kutengenezwa nchini Ujerumani yaliyoanza kuingia nchini Marekani. Tofauti na magari mengine, hili gari aina ya Porsche 550 ilikuwa ikimilikiwa na James Dean ni moja ya gari yenye maajabu katika kisa cha kustaajabisha huko jijini Los Angeles, California nchini Marekani. Habari za gari hilo ni moja ya tukio la kuvutia sana huko Marekani lililotokea miaka 1955. Kisa hiki ambacho kimebakia kama tukio la kweli lenye maswali lukuki yasiyo na majibu mpaka leo. Ukishangaa ya Musa, basi utayaona ya Firauni. Ukisikia dunia ina maajabu, basi hili nalo la gari aina ya Porsche 550 ndiyo baba lao. Gari hili lililo kwenye kisa maarufu kijulikanacho kama gari la maajabu la James Dean linabaki kama tukio pekee linalohusisha magari yenye mauzauza duniani ambalo linabaki kama tukio linalostaajabisha kwa maajabu yake duniani. Gari hili ndiyo gari pekee duniani ambalo mpaka leo halijulikani ni nini chanzo cha mauzauza yake. Hakuna chanzo chochote cha kuaminika ambacho kimeeleza sababu ya maajabu ya gari hilo mpaka leo. Hakuna anayejua kuhusu wapi gari hili lilipotelea. Sio CIA wala FBI. Maana hata FBI mwaka 1963, miaka mitatu baada ya gari hilo kutoweka, walifanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo bila mafanikio yoyote mpaka mwaka 1966 walipoamua kufunga jarada la uchunguzi kutokana na tukio hilo kuwa lenye kustaajabisha na utata mkubwa. Je, ni uchawi ama ni nini? Mimi wala sijui. Au ni ndumba za kizungu? Hilo pia sijui. Ninachoweza kujua ni kuwa mwaka 1985 CIA waliorodhesha tukio hilo la gari la maajabu la James Dean kuwa moja ya matukio 160 ya kustaajabisha zaidi duniani yaliyokosa ufumbuzi wa kina mpaka leo. Habari za gari hili zilianza mnamo Septemba 23 mwaka 1955 pale mmiliki wa gari hilo James Dean, raia wa Los Angeles, USA, alipoamua kununua gari ya michezo aina ya Porsche 550 kwa muuzaji George Barris na akaenda kuiboresha zaidi ionekane vile alivyokuwa anapenda yeye iwe. James aliweka siti mpya nzuri za tartan, akaandika namba 130 ubavuni, lakini kwenye engine alikuta ameandikwa maneno, na maneno hayo yalisomeka Little Bastard. Mwenyewe aliyekuwa mmiliki wa kwanza wa gari hilo kabla ya James kununua aliandika hivyo, lakini James akayafuta. Siku hiyo hiyo wakati James akiendesha gari lake mjini, alikutana na muigizaji wa Alec Guinness nje ya mgahawa mmoja. Basi James akamuomba apande kwenye gari lake, lakini Alec alikataa huku akionyesha hofu na uoga mkubwa. Siku iliyofuata ikabidi amwandikie barua James kumweleza ni kwa nini alikuwa akionyesha hofu kupanda kwenye gari lake. Na barua hiyo ya Alec ilisomeka hivi: gari lako lilionekana kuwa baya kwangu, lilinipa shida, lilinipa hasira, nikahisi kuumia sana. Licha ya fadhila zako, lakini nilijisikia mwenyewe nikisema kwa sauti ambayo sikuweza kutambua kama ni sauti yangu. Na sauti hiyo iliniambia, tafadhali usiingie kamwe ndani ya gari hilo, utakuwa maiti ndani ya wiki. Lakini baada ya James kusoma barua hii ya Alec, yeye akacheka tu kwa dharau. Wiki moja baadaye, Septemba 30, James na wenzake walikuwa wakifanya mazoezi ya kukimbiza magari, kwani gari lake pia ilibidi litumike katika mashindano ya mbio za magari huko Salinas, California mwishoni mwa juma hilo. Ni kweli mazoezi yalianza kufanyika.
Lakini kwa bahati mbaya, James alipata ajali mbaya kwa gari lake kugongana na gari jingine aina ya Ford na kufariki papo hapo huko Bakersfield. Yule muuzaji wa gari George akaja tena kununua scraper za gari hilo baada ya kutokuwa na uwezo wa kutengenezeka tena, ukizingatia na mmiliki wake James hakuwepo, alishafariki tayari. Basi George akalinunua gari hilo chakavu kwa dola 2,500, ni zaidi ya shilingi milioni 5.8 za Kitanzania, akiwa na dhamira ya kuuza tiketi kwa watu watakaotaka kuja kuliangalia gari hilo katika gereji yake, maana shauku ya watu kuliangalia gari lililompatia James ajali ilikuwa kubwa. Baadaye akachomoa engine na akaiuza kwa Troy MC Henry, aliyekuwa dereva wa treni, na vifaa vingine vilivyokuwa vizima akamuuzia William S. Cheats. Hawa wote walienda kuvitumia kuundia magari yao binafsi. Lakini cha ajabu ni kwamba siku chache tu mbele, MC Henry akiwa na gari lake lenye injini hiyo alipata ajali ya kugonga mti na akafa hapo hapo. Naye William akiwa kwenye gari lake alishangaa ghafla tairi zilijiloki bila hata sababu akiwa kwenye spidi kali, akapata ajali na kuumia vibaya mno, ambaye miezi 6 baadaye alikufa kutokana na majeraha ya ajali ile iliyotokea hapo nyuma. Tairi mbili za mbele katika gari la James ziliharibika katika ajali, lakini tairi mbili za nyuma hazikuharibika hata kidogo. Hivyo baadaye George aliziuza kwa watu wawili tofauti ambao walizifunga katika magari yao, na siku chache baadaye wote wawili walijirusha nje ya magari yao yakiwa kwenye mwendo mkali barabarani nao wakafa hapo hapo. Watu walishuku kuwa huenda George alikuwa anajua kila kitu, kwani yeye ndiye aliyemuuzia James wiki chache nyuma, na yeye huyo huyo ndiye aliyechukua na kuanza kuuza scraper kwa watu. Hii ilipelekea gari hili chakavu kuwa la ajabu na kutakiwa liwepo katika maonyesho ya usalama barabarani yaliyotakiwa kufanyika California siku chache mbeleni. Jaribio la kwanza la kupeleka gari hilo kwenye maonyesho lilifeli. Ilikuwa ni baada ya kuzuka moto wa ajabu uliojitokeza kwenye gereji yote ya George. Lakini baada ya moto huo kuisha, gari hiyo ilionekana haijaungua kabisa, wakati magari mengine yote yaliteketea na gari hilo lilikuwa humo humo pia. Tukio hilo liliwashangaza wengi zaidi. Jaribio la pili la kuipeleka gari hiyo chakavu katika maonyesho ilifaulu. Lakini wakati maonyesho yakiendelea, gari likiwa limenyakuliwa juu na kifaa maalum, ghafla likafyatuka na kuanguka chini na kumuua mtu mmoja pale pale, hali iliyopelekea mashindano kuisha hapo hapo. Baadaye George akawa anaipakia kwenye lori gari hiyo chakavu ili airudishe nyumbani kwake kwenye gereji, lakini ghafla tena ikateleza kutoka kwenye lori na kumuua yeye pale pale baada ya kumwangukia, naye George akafariki dunia. Baada ya hapo mambo yakatulia kiasi hadi mwaka 1960 wakati gari hilo lilipohitajika tena kupelekwa katika maonyesho ya usalama barabarani mjini Miami. Fuatia maonyesho hayo, lori hilo kubwa pamoja na gari lingine ndizo zilienda kuichukua gari hilo California ili gari hilo liletwe kwenye maonyesho. Ajabu ni kwamba lori hizi mbili wakati zinarudi na gari hilo zilipotea njiani kimaajabu na hazijawahi kuonekana tangu hapo mpaka leo. Tokea hapo hadi leo gari hilo halijawahi kupatikana, wala taarifa zote za siri kuhusu gari hilo hazijawahi kuonekana kokote duniani. Wapo waliodai kuwa ni masuala ya kishirikina, lakini wengine wanadai kuwa tukio hilo huhusishwa na imani za mizimu. Lakini yote kwa yote bado kuna maswali lukuki kuhusu tukio hilo ambayo taasisi ya utafiti wa masuala ya kiasili na imani zisizoonekana walilitaja tukio hilo kama laana kuu ya mwaka 1955 katika jiji la Los Angeles. Ukifikia mjini Los Angeles katika kitongoji cha State Street 46 kuna kibao cha kumbukumbu ya ajali ya James Dean ambacho kimeandikwa James Dean Accident Memorial Site, ambapo pamewekwa kumbukumbu ya ajali hiyo ya maajabu ya gari hilo. Mnamo mwaka 2005 Makumbusho ya Volo Auto huko Volo, Illinois, Marekani ilitoa US dola milioni 1 kwa mtu yeyote ambaye atakuwa na gari hilo au kwa mtu yeyote kusaidia kupatikana kwa gari hilo. Haijajulikana ni James Dean au George Barris mwenye siri kuhusu mauzauza ya gari hilo. Mbaya zaidi ni kwamba wote wawili walikufa na ajali zilizosababishwa na gari hilo la Porsche 550. James Dean alikufa na gari hilo kwa ajali, huku George Barris yeye lilimwangukia. Hizo ndizo habari tata kuhusu gari hilo la maajabu zilizokosa majibu kwa zaidi ya miaka 65 mpaka sasa. Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini mtazamaji. Mwandishi anaitwa Comrade Mbwana Aliamtu. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.